La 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 la. Kweli ni furaha yenu. Jamani, ni ya kwetu sote.
Happy birthday, happy birthday.
Thank you. Nilikuwa sijategemea haki ya Mungu.
Happy, happy birthday.
Oh my God.
Shusha, shusha tempa.
Nani shika mic, siwezi kuongea.
Shusha tempa, shusha tempa.
Nahisi pressure inanipanda.
Shusha tempa. E bana, kama mnavyoona nahisi imekuwa hafla, lakini pia hata yeye mwenyewe anashangaa kwa sababu hii imekuwa kama surprise kwake kwa kuwa hakulitegemea hili ambalo mnaloliona leo.
Mme wangu uko wapi? Njoo huku. Njoo nishikilie, anything can happen.
Leo ni birthday yake kama mnavyofahamu. Shishi ni mwanamke mpambanaji. Shishi ni mpiganaji, ni mtu wa kujitoa.
Njoo. Behind of me, baby.
Shemeji tulia.
Ehe.
Shishi ni mwanamama mpambanaji.
Oh.
Shishi ni inspired kwa wanawake wengi. Kwanza ameiaminisha biashara ya mama ntilie kuifanya kuwa ni biashara kubwa na ni biashara inayoweza kukufanya ukawa yoyote yule.
Lakini kwa nini mlisema gari yangu haiji sasa, mbona mli?
Sasa sisi tuliamua tukusurprise. Sisi tuliamua tukusurprise. Kama mnavyoona hii gari alikuwa akilipia kidogo kidogo kwa mapambano yake. Shishi ni mpambanaji. Kidogo kidogo ameilipia na sisi na nasi, na leo tumemletea. Na alikuwa ajui kama leo gari yake itafika leo. Lakini sisi tumeamua kumfanyia surprise siku yake ya kuzaliwa. Eh bana, Shishi, kwanza hongera kwa sababu hebu subiri tuwaonyeshe kadi bwana.
Sema nyinyi mna mambo ya ajabu. Yaani mimi nilishakata tamaa haki ya Mungu tena.
Kadi hapa inasoma jina lako. Umeona eh? Zena Mohamed Yusufu. Hii ni gari yako mama.
Baby, you see it? Kwa nini sasa wakusema?
Hongera sana mama, hongera umeweza bwana. Hongera sana umeweza. Hongera sana, hongera sana mama.
Oh.
Ndo pia mnatakiwa na wanamama wengine mpate funzo au mufate nyenzo za Shishi. Unajua Shishi amekuwa mwanamke ambaye siku zote anapambana na nafikiri mnaona mapambano yake yanaonekana. Anahangaika huku na kule, mara sijui amekwenda kwenye manani huko, sijui machanjo manini, analeta hela ofisini pale na nasi kwa ajili ya hii gari na kutegemea hili ambalo limetokea kwa leo.
Kwa kweli.
Lakini tumemletea gari yake siku yake ya kuzaliwa. Na nyinyi wanamama wengine pia, na pia naomba niwashauri kina dada, inawezekana kila kitu ukipambana inawezekana, na pia ukiwekeza na sisi na nasi inawezekana. Unaweza kuja kuweka taratibu taratibu. Haina haja au haina maana kuchukua mpiga picha au kuchukua gari za kukodi, unakaa nazo chini ya miti, mnaanza kujirekodi, unaposti nimenunua gari. Haisaidii. Haisaidii, uongo hauna maana yoyote. Unaweza kuishi kwenye ukweli kama alivyoishi Shishi hivi. Unaona hii ni gari yake na jina hili hapa, Zena Mohamed Yusuf.
Yaani unbelievable, unbelievable.
Mapambano yake ndo yamezalisha, yameleta mazao haya.
Unbelievable.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kupambana, yoyote yule inawezekana. Na ukija kwetu na nasi kwa kulipia kidogo kidogo inawezekana.
Lakini mme wangu ndio mmoja wa watu ambao walinishawishi, aliona kwenye peji huko akasema, mke wangu, kuna ulisema unataka kuwa na gari yako ya juu, lakini naona kuna nanasi kama wanasema wanawekeza kidogo kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia sawa, ngoja tuwacheki, ndo nikaja ofisini kwenu siku hiyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mume wangu ni mmoja wa watu ambao wamenihamasisha sana kuweza kuja kwenu na kuweza kuwekeza kidogo kidogo tangu mwezi wa 6 mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Yani mimi I can't believe, unajua mimi nilikuwa nimekata tamaa
Kabisa. Na gari unayomiliki ni kubwa, gari ni ya bei kubwa na umeimiliki kwa haraka sana. Kwanza hongera. Na hii inaonyesha ni jinsi gani unapambana, kwa sababu sio rahisi. Wanamama wengi wanapambana lakini wanaishia kuongopa ongopa, kuongopa.
kupewa.
Wanaongopa kwamba Sasa wao wakupewa, wao watu wa kutoa wenyewe nao pia wanakuwa hawapo kwa kipindi hiki.
Si useme ukweli, wanapewa pewa.
Kwa kweli.
Wanakuwa hawapo. Kwa hiyo wanaona waishi katika maisha ya uongo na inakuwa haisaidii.
Jamani, mimi nataka nifurahie na sawa nanasi. Nashukuru jamani, mimi nisiwe tu kwa sababu kwanza mmenishtukiza nyinyi. Mimi nilikuwa najua nyinyi hamji tena.
Ndio.
Wafanyakazi wangu wa Shishi Food mko wapi?
Kabla hapo Shilole tufahamu kidogo.
Wafanyakazi ndio.
Kabla hapo tufahamu kidogo. Shilole, Shishi, wakati anakuja nataka tufahamu hii gari ina gharama kiasi gani?
Njooni hapa na nyie mwegemee.
Hii gari ina thamani ya milioni 70.
Okay.
Ya Shishi anaonyesha ni jinsi gani mwanamama shupavu. Na unajua mimi nasema kitu kimoja kwamba unajua watu wanazana ya kusema kwamba ukomando mara nyingi anapewa mwanaume, lakini mimi kwa leo hii nampa cheo cha ukomando dada yangu. Huyu ni komando kwa sababu amepitiliza mpaka kwenye ushupavu.
Huyu ni komando, yani Shishi komando kuanzia leo.
Sawa.
Ameweza.
Umesema alikuwa anawekeza kidogo kidogo kumweka kweli.
Ndio, ndio.
Kama labda Shilole atuambie ameweka kwa muda gani, alikuwa na kama anakumbuka pesa yake ya kwanza aliweka
Nimeanza miezi 6, nimeanzia tangu mwezi wa 6.
Ilikuwa ni
Nilikuwa naweka kidogo kidogo kuanzia milioni, hela yangu nyingi ilikuwa ni milioni 8. Lakini zingine zote zilikuwa ni milioni, milioni 2, 500,000, hadi 100,000 nilikuwa natuma. Kwa hivyo wakituma wanakuonesha tiki kwamba umelipa hela uliyotuma, iliyobaki kiasi fulani. Niwe mkweli kwa kweli nanasi, sina cha kuambia, nimeni surprise.
Ndio.
Yaani I don't know, yani sijategemea, mimi niliona tu kwenye nani siku ile mliniambia sisi gari yako imeingia da, lakini bado haijatoka, mjalipa ushuru.
Ukuitegemea ile. Ndio. Sisi tuliona tukusurprise kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, tukasema hapana.
Afu utakuwa umetoa kodi wewe.
Watu watajiuliza kwa nini umeamua kununua gari ya Prado.
Mbona mnanidai kidogo?
Eh? Prado. Kwa nini Prado?
Tunakudai bado, lakini na pia hili nimesahau kulizungumzia kwenye malipo yake aliyokuwa akilipa kidogo kidogo, kuna kiasi kimebaki hajakimaliza,
Mimi mbona unajua? Kwa nini sio gari nyingine?
Nitalipa kwa uwezo wa mashabiki wangu watanisaidia, nitalipa.
lakini kwa sababu dada yetu hatuna shaka naye, tunajua hicho kiasi kilichobaki atakimalizia tu kwa sababu anapambana.
Ni kidogo.
Shilole, hii ndo gari ya ndoto zako uliokuwa unataka kuimiliki au bado tuna safari nyingine?
Bado tuna safari nyingine.
Okay.
Bado Ferrari after hizi tunaenda V8.
Next time tunachukua gari gani? Sasa hivi tuna Okay. Tujakaa mbali sana na
Yaani hapa na V8 dada ni nani? Yaani hapa ni pipa na mfuniko.
Yeah.
Kwenye hapa na V8.
Yeah.
Yaani kama uko
Hakuko mbali
Prado na
sebuleni unaingia chumbani.
sana.
Zisi nani? Au hujaiona hii gari? Alafu wewe dada utakuwa umetumwa wewe.
Nimeiona vizuri. Nimeiona vizuri. Nimeiona vizuri.
We dada, haya mapambano bado hujayaona.
Nayaona.
Nani bouncer hayupo mbali, amchukue dada.
Ili inspiration kwa watu wengine nafikiri kuna watu wanaweza kujiuliza kwamba kuna watu ambao huwa wanaongwa magari, lakini kwa Shilole imekuwaje hatujaona muda wote huko na magari ya thamani, hakuna aliyojitokeza kumuonga, imekuwaje amua kuwekeza kidogo kidogo?
Na sweti. Pita nipe tishu kijana wangu, uone ninavyosweti. Mimi ninaamini kwenye mapambano ya kidogo kidogo kuliko ya haraka. Ninaamini sana kwa sababu unapotaka kufanya mafanikio au dream zako lazima uzipangilie. Mimi nilipangilia nikasema, nikaongea na vijana wangu hapa ofisini, jamani, mimi kama dada yenu nahitaji nisogee kutoka kwenye gari moja kwenda gari nyingine. Wakasema dada, tutapambana wote. Unataka gari yako, tutapambana pamoja. Tutaeka huku, tutaweka huku, mambo yatakuwa mazuri. Kazi zangu za endorsement, kazi zangu za makampuni.
Ndio.
Yaani kiufupi sio tu nimepata tu gari hivi, yani tuseme nchi nzima imenisupport sana, wizara tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti ya peke yake peke yake.
Sawa. Ndio, makampuni binafsi.
Mimi mwenyewe makampuni binafsi tunaita yamenisupport kwa sababu walikuwa wananipa kazi na mimi nafanya naweza kuwekeza kidogo kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukubali kwamba kwenye kidogo wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Ujaza kibaba.
Yaani mimi sijategemea kama saizi. Sasa mtapanda wote au mtapanda kwa siku moja moja?
Na pia kitu kingine nataka niongezee hapo kwamba kama nilivyozungumza awali, sisi Nanasi tunaweza kumhudumia Mtanzania yoyote yule, sio Shishi tu peke yake. Huyu ni dada yetu na amekuwa akitusapoti pia kwenye mambo mbalimbali, na sisi tumeona tumsapoti kwenye hili pia, na ndio maana tumemsurprise kumletea gari yake, hata kama tulijua hajamaliza kiasi kilichobaki, na yeye mwenyewe hakujua pia kama gari yake haina tatizo.
Ni milioni 2 tu ndio mnanidai. Kwani ni hela nyingi?
Sasa
Msije mkasema hela nyingi.
haina tatizo.
Ni milioni 2 tu mnanidai. Kipindi changu bwana kimesogea
Umeona bwana. Kwa hiyo sasa mtu yoyote yule, hata wewe mwandishi, kama una ndoto ya kumiliki gari inawezekana. Ukija kwetu Nanasi unaweza kulipa kidogo kidogo.
kabisa. Kwa hili la leo, ngoja, kwa hili la leo, kwa hili la leo nanasi.
Huyu ndio. Umeamini eh? Nanasi tuko.
Inasema hivi, nilikuwa na mawazo, nishakata tamaa mimi
Na jamani, kama mnavyoona kadi hii hapa inasoma jina lake Zena Mohamed Yusufu, Shishi Baby Komando.
waonyeshe wasije waka
Msije mkasema oh jamani gari huyu vipi akiwa na mume wake Romi Slidi huyo hapo. Umeelewa bana eh? Wameweza, yani wameweza kweli kweli. Chuma ili hapa.
namba ya gari.
Namba ya gari hii hapa, yamepata namba international kabisa.
Naomba niingie kwenye gari yangu.
EFD.
Shishi, hii inakuwa gari yako ya ngapi sasa hivi?
Hii gari ya 6 sasa.
6. Wow.
Hatuna shida, sio shida, sisi hatuna shida mdogo ndogo.
Sio shida zako.
Tuna gari nyingi.
Shishi ana magari mengi.
Hatujawahi kutop up. Wafanyakazi wangu njooni, mimi nawapenda sana. Naomba muwape space.
Ndio.
Kuna wengine walikuwa wanacheza hapa, yani wanaupenda. Dainesi usikimbie kwa sababu gari lako lionekana. Njooni wote, naomba muwape space muone. Hawa pia wamechangia.